Katika miaka hii mitatu kwa kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, soko la bidhaa limenufaika sana kutokana na kwamba moja, ameimarisha mifumo ya ushirika na stakabadhi za ghala ambayo kwa asilimia kubwa ndiyo uti wa mgongo wa soko la bidhaa Tanzania kwa bidhaa za kilimo. Hii mifumo ya ushirika imesaidia sana na mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwanza, wakulima wanakuwa kwenye ushirika kwa maana wanaweza kuuza kwa pamoja, wanakuwa na ile bargaining power kwa sababu wanauza bidhaa kubwa kwa pamoja, wanakusanya kwa pamoja, na hiyo bidhaa kubwa inaenda kwenye ghala kuu au ghala zenye leseni. Kwa hiyo imewasaidia kwanza wakulima wana uhakika wa sehemu ya kuhifadhi kupitia vyama vyao vya ushirika, lakini pia ule urahisi kwamba wana chama chao cha msingi na viongozi wao ambao wanaratibu shughuli za usafirishaji kufika kwenye hilo ghala kuu. Tatu, pamoja na kuuza kwa pamoja ghala kuu, wanaoshughulika au waendesha maghala wanapokea bidhaa kulingana na ubora ambao unakidhi mahitaji ya soko. Kwa hiyo umeongeza umakini katika uzalishaji kwamba wazalishe bidhaa bora ndio ije kwenye maghala ambayo yamelenga kwa ajili ya kuingia kwenye masoko. Lakini pia pamoja na mfumo wa stakabadhi za ghala, mkulima kupitia chama chake cha ushirika cha msingi anapopeleka bidhaa pale kwenye ghala, pamoja na kupima ubora na uzito, anapewa ile stakabadhi ambayo inamwezesha kukopesheka. Kwa hiyo hiyo ni hatua nyingine nzuri sana ambayo huyu mkulima anaweza kanufaika kwa kuweza kupata fedha wakati anasubiri minada ifanyike, hasa kwa tukapofika baadaye tunapoingia katika masoko yale ya kisasa ambapo wanakubaliana bei leo kwa bidhaa ambayo itatolewa miezi ya baadaye, kwa maana ya futures market.